Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana linasema hivi, Mwanzo 45 mstari wa kwanza hadi wa 7. Ila kichwa cha somo ya jioni ya leo naitwa utumwani, kuuzwa utumwani. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua wengi tumeuzwa utumwani pasipo sisi kujua. Inategemea kwenye kazi, inategemea kwenye ndoa, inategemea kwenye vibarua, inategemea kwenye mazingira, lakini umeuzwa utumwani pasiko ridhaa yako, si ndio? Ukiona leo mtoto anaenda kwa mume pasipo utayari wake, ni kwamba ameuzwa utumwani, bado yuko Misri. Ukiona unaenda mahali kufanya kazi hujaridhia, ni kwamba unafanya kwa matakwa ya nguvu ya mtu wa nyuma yako, kwa bado uko. Lakini kama laiti ungekuwa umekombolewa, unajitambua hapa ninafanya kwa malengo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hem, tusome mkasa wa huyu Yusufu. Mstari wa kwanza unasema hivi: hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele ya wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Wala hakusimama mtu pamoja naye. Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake. 2. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia. Watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. 3. Yusufu akawaambia ndugu zake, mimi ndimi Yusufu, baba yangu angali hai bado? Alama ya kuuliza. Wala ndugu zake hawakumuweza kumjibu, maana walipigwa na hofu mbele yake. Namba 4. Yusufu akawaambia ndugu zake, karibuni kwangu. Basi mkaribie. Akasema, mimi ni Yusufu ndugu yenu ambaye mliniuza kwenda Misri. Basi sasa msihuzunike wala msiudhike nafsi zenu kwa kuniuza huku, maana Mungu alinipeleka mbele yenu kunihifadhi maisha za watu, kuhifadhi maisha za watu. 6. Maana miaka hii miwili ya njaa imekuwa katika nchi, na iko tena miaka 5 isiyo na kulima wala kuvuna. Namba 7. Mungu alipeleka mbele yenu kuwahifadhia masazo katika nchi na kuwaokoa nyinyi kwa wokovu mkuu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu Bwana sio mwanadamu. Mungu akitaka kukomboa ana mambo mengi. Kumbe huu mpango wa hawa ndugu zake ilikuwa tayari imepangwa na Mungu, kwamba ile miaka 2 ya njaa na ile miaka 5 ya faida ilikuwa imeshapigwa kwenye ramani ya Mungu. Kwa hiyo ukiona pale ndugu zako umeokoka wanakuletea kimdomo mdomo, he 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 he, ujue ni kwamba imeshapangwa na Mungu kwamba wewe ndio unaenda kuokoa, kwamba wewe ndio Daudi wa pale, kwamba wewe ndio Yakobo wa pale, wewe ndio lango la pale.
Amina. Amen. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yusufu alipitia kwenye changamoto kubwa, lakini alishinda. Mimi nampenda na natamani kila mmoja ajifunze kwa Yusufu na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Nataka rudi kwenye mstari wa kwanza, twende taratibu ili mnielewe pointi yangu vizuri. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele ya wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele. Unajua kilichomfanya ameshindwa kujizuia pale, unajua alivyosikia baba yake yuko katika hali sio nzuri ya njaa, iko njaa, na Yusufu alikuwa anampenda Yakobo na Yakobo alikuwa anampenda mwanaye sana, na ndio maana alikuwa Mungu alimtumia huyo huyo awe ndo lango la Mungu kujitolea utukufu kwenye mji wao. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo akawa na hofu ya kutaka kujua baba yake bado yu hai. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Shauku ya yeye anataka awai amkute baba yake yuko hai, ajivunie faida ya kazi aliyoifanya.
Si ndio eh? Unajua tunapookoka kuna vitu tunatakiwa tuvifanye ili na wale wengine wajivunie waseme na mwanangu pale mama Gilo ni jembe, na mwanangu pale mama Tumaini ni jembe, na mwanangu pale Janeti ni jembe, na mwanangu pale mama Gift ni jembe.
Amen.
Najivunia kwa sababu nimeuona ukuu wa Mungu juu ya uso wenu.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Labani alikuwa ni mtu wa miungu, lakini alivyokaa na Yakobo mjomba wake akamwambia hivi, hakika nimemwona Mungu kupitia wewe.
Amina.
Kwa wakati mwingine Mungu anatusimamisha sisi hata wapagani wajivunie aseme ehe, pale kuna moto. Si mnasikiaga?
Amina.
Kwa sababu hata wapagani Mungu ameweka ili nao wanene sifa za Mungu wapate nao uokovu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana apewe sifa.
Amina.
Ninarudia huu mstari tena. Hapo Yusufu hakuweza kujizuia mbele yao wote waliosimama karibu naye, akapiga kelele na kusema, muondoeni kila mtu mbele yangu. Umeona? Hakuweza kujizuia Yusufu, maana amini ameshaona ndugu zake, lakini ndugu zake wamefungwa ufahamu, hajielewi. Maana mtu ametakata kitambi hichi. Kama alikuwa anavaa nguo miguu moja miguu miwili, sasa anavaa inavyostahili.
Amina.
Looks ni ile ya mwisho, sio ya kwanza.
Amen.
Umeona? Kitambi hichi akitembea mtoto ametakatika tu, ni pesa henke inatembea. Watu wanasema huyu waziri wa Misri leo kimenuka nini anakuja kutembelea hivi, na hii hawa watu wanaokuja hapa ni nani wametukaribisha leo huku? Mbona kuna vitu vizuri, kuna mambo mazuri, sisi tunateseka njaa, hawa jamaa wamebarikiwa. Alafu yule dogo tulimuuza utumwa, hivi yuko wapi? Hivi ameshakufaga? Wao wanajiuliza, kumbe ndio huyo mtu yuko naye hapo hapo. Amwambia ondoeni kila mtu hapa, muondoeni kila mtu hapa, maana dogo anataka ajitambulishe kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unajua kiana mtu akwambia sitaki mtu hapa, ni kwamba ana mawili, ni kwamba amejikataa anataka afe, au ni kwamba anataka amthibitishe Mungu wake.
Amina.
Unajua kuna watu akitaka kujua anashika panga, anataka kumea kwamba ero kisogea hapa ni panga, anaitafuna kuliko mumsaidie, ni bora afe. Kuna watu wenye misimamo hiyo, si mmeshaona? Kuna baba mmoja huko wapi sijui alijua staili hiyo, wamefarakana na mwenzake, akaona hapa issue ni bora ni kwa hiyo ameenda kuchukua panga, anasema asisogee hata mtu ninakata, na wanamjua mzee katakata huyo. Kwa anakunywa dawa mpaka anasinzia hapo hapo, anaaga wakimuona hivi hivi. Unawafundisha watu roho ngumu kiasi hicho wa kushuhudia mauti kabisa ya makusudi kusudi. Bwana Yesu sana. Ukutana watu kama wakimbia, wacha wajimalizie wenyewe. Wazungu wasema die killing soft yourself, si ndio eh? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Ikaendelea kwa mstari wa kwanza. Wala akusimama mtu pamoja naye Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake. Umeona? Wala akusimama hata mtu mbele yake alipojitambulisha kwa ndugu zake. Ilikuwa ni shida. Wanajiuliza hivi, sasa dogo ndo huyu leo ametukaribisha, ndo anatuua leo nini? Tunakula chakula cha mwisho mwisho. Maana unakumbuka kwanza aliwasambaratisha, wakamwambia sogeeni, kila mtu akae mbali na mimi hapa. Alafu huyo huyo anajitambulisha kwao, bado wanajiuliza hivi huyu ana maana gani mpaka hapa? Bwana Yesu sana.
Amina.
Pointi yake ni nini? Mawazo yake ni nini huyu mtu? Bwana Yesu sana. Inaendelea huo mstari wa pili, bado niko. Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake, akapaza sauti yake akalia. Umeona? Yusufu alipojitambulisha kwa ndugu zake akapaza sauti yake na kulia, maana anakumbuka pale alipouzwa, alijua baba yake amejua mtoto amekufa, kumbe yuko hai, si ndio? Unajua kuna watoto wanachukuliwa, tunaletewa picha, huyu mtoto anawekewa X amekufa, kumbe wamemtoa sadaka, wamemficha mali. Unajua kuna sadaka ya kuua na kuna sadaka ya kumficha na mfanya mtumwa wa dhambi, anachukuliwa msukule kwa lugha nyingine.
Amina.
Kwa hiyo kuna kafara ya kuua kabisa na kuna kafara ya msukule. Umuoni, lakini mzee analimaje mashamba yenu? Wanakula tu pumba na unga na maji, alafu amekata kilimi ta, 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 maana amekatwa kile kilimi cha kwa wanakificha mahali kinafichwa Kwenye maji yao ya kuoshea maiti ili kisioze. Kwa hiyo siku ya neema ya Bwana ikifika, ukisema we kilimi njoo, kinatolewa pale, kinarudi pale kwenye asili ya mtu. Ndio ujue Yesu ni mwanaume. Hey, kinatoka pale ulipokificha kwenye yale maji ya roho maiti. Usione watu wanauza vyakula leo kafikiri ni yale maji ni matakatifu sana, ni kwamba anajua kupika. Nyuma ya pazia Ngoja nishie msije mkaacha chakula kwa mantilie na mahotelini. Ukasema mtumishi alilipua hii, hapana, sili, acha nirudi nyumbani. Kula lakini takasa. Ila ukifunuliwa kitu acha. Kuna mama mmoja mshirikina alikamatwa hapo Kijenge. Anachukua maji hapo, anaenda anajiosha sehemu zake hapo, anakuja na mina kwenye sufuria. Wanaume wanapanga foreni hapa mpaka kule chini mashineni. Mama nani chakula bado tu? Ndizi. Nataka wali nyama. Wali mara. Siku mama watu akakutwa kenye. Mama yuko huko anajiosha sehemu zake. Mama unafanya nini? Wewe naye amekwambia uje huku. Siri imefichuka. Siri imefichuka. Umeona eh? Kwa hiyo usione watu tu wanaenda tu kama nyumba. Naenda pale. Chakula ni kitamu sana. Naenda pale. Maana yule baba anajua kupika. Yaani nini? Mwambie Mungu akufunulie macho ya rohoni.
Amina.
Unaweza kuwa unakula filigisi za binadamu hapo, unaona filigisi za kuku. Si umepigwa kiini macho kata moja huko. Bwana asifiwe sana. Bwana apewe sifa. Ninaendelea hapa hapa ili kwa tunawagusia. Akapaza sauti yake akalia, nao Wamisri wakasikia. Umeona? Maana ilikuwa ni uchungu. Mtu ameuzwa utumwani. Leo anaona ndugu zake naye kwa anajua labda ameshakufa kipindi cha miaka miwili ya njaa. Alivyowaona bwana mdogo Yusufu akapata uchungu, akalia. Akaambia Mungu, hivi kweli upo? Kumbe na ndugu zangu walioniuza bado wapo, lakini kwa hiyo alinifanyia haya, lakini lakini alifanywa kwa ajili ya kutimiza andiko la Bwana, si ndio? Unajua wakati unaokoka kuna andiko ulikuwa unalitumiza nyumbani kwenu, kwenye miji, ni kwamba mimi Mama Gifti, mimi Mama Gilo, mimi Janeti, mimi mashine ya kusaga, mimi Matuma, nalitimiza andiko kwamba wokovu umefika kwenye miji yetu. Ndio lango. Kupitia lazima uone watu wanaokoka.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Kupitia lazima watu wamjue Mungu.
Amen.
Kupitia lazima watu wafunguliwe.
Amen.
Ndio kawaida ya Mungu, anainua mtu mmoja badala wengine. Hawezi inua watu wote pale kwenu muokoke watu mmoja, haiwezekani. Anainuliwa mmoja, anafanywa kuwa strong. Kupitia wewe unavyoendelea kuwa strong, wanasema Mama Gift amekaza, namfuata nyuma. Mama Gilo amekaza, ninamfuata nyuma. Janeti amekaza, ninamfuata nyuma. Mama Tumaini amekaza, ninamfuata nyuma. Mashine ya kusaga kukoboa amekaza, ninamfuata nyuma.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hivyo ndo ilivyo. Mimi kwetu sinaambaga ni kamwisho, ka Daudi kamwisho, kama Daudi alivyo kamwisho. Lakini hawezi fanya jambo bila kumtwangia mashine ya kusaga na kukoboa. Naitwaga mtumishi. Naambia amen.
Amen.
Sasa mtumishi hapa vipi? Naambia nipe nafasi. Nataka jibu la Bwana, nipe nafasi. Nampigia kesho, sinaambia sehemu fulani usiende. Na ukienda kuna 1 2 3. Na kama uamini tulia hapo hapo utaona kitu fulani. Akikaa na shangaa anambia, I say, hivyo ni mchawi ni? Nikamwambia sio mchawi, Yesu anaishi brother.
Amina.
Ukimtumaini Yesu na Yesu hakuachi.
Amen.
Unajua mchawi hana neema ya Roho Mtakatifu. Sisi walokole tuna neema ya Roho Mtakatifu na jicho linawaka.
Amen.
Sisi masaa 24 jicho liko hivi, alizimiki la Roho Mtakatifu mzee.
Amina.
Ukianza kuomba kashaanza kuomba kabla yako. Si ndio? Ukianza kuyapata maono alishayapata kabla yako.
Amina. Amen.
Yeye mchawi paka apige tunguli pale pa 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 pa. Ya tawile. Sisi hakunaga hizo. Wao tukipiga sisi ya kwetu tunawakamata wana nguo. Wakishtua, nimevamiwa. Unaambiwa na usirudie tena. Hapa ni mahali pengine. Si ndio? Wanatambua. Sisi tunaongozwa na Roho Mtakatifu. Akiamua kupeleka Marekani na macho yake ya rohoni unaenda tu. Kwani kuna nini? Ni shilingi ngapi? Bure. Yesu asema nimekupa bure, toa bure.
Kuna kipindi cha nyuma nilipata maono, nikamwona my brother hapo Gwajima, nikamwona hapo my brother Kakobe, nikaanza kuona tabia tabia, nafundishwa vitu fulani fulani. Nikamwambia Mungu, maana yake nini? Kaambia kuna vitu ninakufundisha. Nikajifunza, nasema kumbe Mungu ndo mipango yake hii. Siku ingine tena ni kuna kanisa nilikuwa nasaligi hapo Mianzini, nikapelekwa nikamwona yule mtumishi kazi anayoifanya pale, nikasema hapa kuna lango la uchafu. Nilivyo niona vitu vya ajabu, kasema hapa ni eza mtumishi kavamiwa au eza ni kweli anashiriki hichi kitu. Kwa Mungu anavyokupa jicho la rohoni, sio kwamba ulifurahie, ni kwamba unaongezewa majukumu. Kile unachooneshwa unatakiwa umuombee huyo mtu ili atoke ile sehemu anayotakiwa ameshikiliwa. Lakini unasema nimeoneshwa eti, nilioneshwa mtu fulani anadondoka eti. Sasa unafurahi kudondoka, utakuwa mshike mkono asimame, aimalizie kazi ya Bwana, si ndio?
Amen. Amen.
Muulize mdogo wangu huyu, kama kuna mtu anamchukia na anampenda ni mimi. Kila akidondoka namtwangia, naambia hapo utasimama, tushika mkono, upige kazi ya Mungu, si ndio?
Amen.
Kila nikiletewa mdogo wako, sasa hivi amepunguza kiu ya maombi, namtwangia.
Amina.
Anaambia brother, umejuaje wewe? Niombee. Naambia tuko pamoja.
Amen.
Nataka afike pale mahali Mungu anataka afike.
Amina.
Ndio utumishi huo. Lakini sio mwenzako anaondoka sana. Unajua kinachofanya tunaanguka ni maisha. Unajua mwanamke hana roho ngumu kama mwanaume. Kwa mdogo wangu usipomleta kifuani, kuna sehemu sio kama mwanaume. Mwanaume kuna sana anasema kama mwanamke, anaweza kusema kama mwanaume. Pande zote mbili ana uwezo wa kumudu. Lakini mwanamke akije, ndio maana wanasemaga wanawake hawaokoki. Kwa nini? Ukishajeruhiwa kidogo unarudisha hatua moja. Lakini mwanaume utapiga, anakuambia Yesu ni Bwana.
Amina.
Jamani, nasema uongo?
Amen.
Wewe unaweza ukakubali ukatwe roho yako ukiwa unaona hivi? Mtu mmoja aseme niko tayari ni nani? Hata kwenye Biblia hakuna hata mmoja aliyoandikwa, hakuna. Lakini kuna mwanaume alichinjwa kama ng'ombe, Bartimayo. Unampenda Yesu, anachunwa hivi. Jua kali! Ile mnaosemaga ile paka wanachanganyikiwa, naomba na maji ya kunywa. Inapitishwa kisu bila ganzi. Sha, ngozi mkono mmoja inatolewa hivi, nyama hivi kwenye jua. Alafu pipa linachemshwa mafuta pale. Ni ya kulowekwa, anapikwa binadamu huyo. Mkono wa kwanza shwa, huyo Yesu naye ni naye, siwe endelea tu, kichoka uniambie. Mkono mwingine inashonwa hiyo, inavuliwa. Vipi huyo Yesu naye? Ni naye. Endelea baba. Sha! Ngozi hiyo. Unaye? Ni naye. Hebu wewe guswa sasa, ukipigwa sana ukiruka kidogo. Kama ndio hiyo habari ya wokovu kimenuka, wacha chacha. Wacha niachane nayo sasa hivi. Kimenuka. Oh, hizi dini sasa zimekuwa ni vitu vingine. Lakini mwanaume ndio maana Mungu aliweka maono kwa mwanaume kwanza. Alijua ana kifua. Mwanamke ndio maana anaweza kucontrol na mume wake kwa sababu ni mdhaifu. Ndio maana Biblia anasema mwanamke ni chombo dhaifu lakini kina nguvu. Nguvu ya mwanamke ni kumjenga mwanaume.
Amen.
Lakini anapokuja jaribu mwanaume akwaje simama, ndio wa kwanza kumdumbukiza na mke wake kwenye shimo. Lakini mwanamke ni mwepesi ya kumtoa mume wake kwenye shimo, kumrudisha kwenye neema.
Amina, amina.
Ataambia lakini baba tumekosea, uwe turudie kwa Bwana. Hapo ndo kwenye neema. Mashine yuko wapi? Tumrudie.
Amina.
Lakini baba ukimwacha mwenyewe utamkuta makorongoni huko kwa miaka yote, mpaka na mauti itamkuta huko. Maana msaada wake ni mke wake, si ndio? Ukiangalia mashujaa wengi waliopitia kwenye changamoto za mauti ni wanaume. Wakina Petro. Petro aligeuzwa kichwa chini, akasema msintundike kama bwana wangu kichwa juu mikono, msintundike kama vile msalaba wa bwana wangu. Mimi nigeuzieni kichwa chini miguu juu. Akagongelewa vile vile mzee. Kenye kenye. Sasa ile hii tobolewa msumari hapo. Nani ametobolewa mwanamke kwenye Biblia? Nitafutieni. Nitaacha kusoma Biblia. Nitatafuta fani zingine. Yohana alikata kichwa kwa ajili ya utamu wa Yesu. Akasema ni heri nife kuliko kumsaliti Yesu.
Amina.
Kichwa kile kwenye sakarai inapelekwa. Mwingine kule wapi? Ethiopia. Yohana mwingine kakatwa kichwa. Mbona kusema mwanamke? Kwa nini? Mwanaume akishikilia kitu yuko tayari kufa. Lakini mwanamke akishikilia kitu anakuwa na mawazo mawili. Hapa kuna kushindwa. Anaanza kutafuta reverse. Ngoja kwanza hapa. Anarudisha miguu nyuma, anasema baba hapa hapafai. Lakini wao kwambia anasonga mbele, wacha nife kishujaa.
Amina. Amen.
Lakini watoto wangu wana urithi.
Amina.
Si ndio? Lakini mwanamke akiona vimenuka anasema wai, nitabaki na urithi wa wazazi wangu walionipa watoto wangu. Maana huko kwa baba yako huko hakufai. Umerudi nyuma. Lakini sio kwamba muokoki, mnaokoka. Yale majaribu yakija kikomaa akiwa Concord, yanaitwa Conky Master, yanaturudisha. Lakini mnao ile neema ya kurudi chap kwenye mstari. Si ndio? Mna ule ustadi fulani Mungu amewaekea. Mwanaume akidondoka, kurudi ni kazi nyingine. Atatafunwa mpaka abaki kijiti. Ndio anakumbuka Mungu yuko. Lakini mwanamke hawezi jiacha hivyo. Si ndio? Ni mwepesi wa kuteleza na ni mwepesi wa kurudi kwenye mstari. Mwanaume akiteleza, hey, nakwambia hivi, atampitisha mwanamke wake kwenye vichaka ambaye hajaipitaga kwenye maisha. Atasema yani bora ningeolewa na kichaa kuliko kuolewa na mtu ambaye alikuwa ameokoka arudi nyuma. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Yusufu alikuwa na uchungu, ameteseka, akawa anajiuliza, hivi hawa ndugu zangu, hili kusudi lilikuwa ni la mpango wa Mungu, hivi waliwaza nini? Unajua, unapomwona aliyokutendea mabaya unakuwa na uchungu. Ili awasamee alibidi alie ule uchungu uishe. Bwana Yesu sana.
Amen.
Na hiki kilondo wa mama zangu mnako huku, yaani mioyo yenu nikiifungua namna hii imejaa Biblia ya kuweka watu huku huku, mashine moja, ng'ombe mbili, majani tatu, maharage nne. Sasa inafika mahali ukitembea, maana moyo umebeba mpaka bega moja linaelemewa. Sasa wanasema huyu mama amekuwa kabibi. Sio kabibi kwa sababu umeweka mavitu humu. Jifunze kuachia.
Amen.
Biblia inasema ukiwaachilia na wewe unaachiliwa, ukisamehe na wewe umesamehewa.
Amina. Amina.
Lakini ukiwashikilia watu na umeshikiliwa, si ndio? Ukimbeba mtu na umebebwa. Sasa heri ni kipi? Mwenye akili inabidi apige mahesabu yake. Yusufu akaamua alie, aachilie ili awe na amani, aanze maisha mengine.
Amina.
Na nyipokeeni hiyo neema.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Nataka niendelee hapa. Wamisri wakasikia, watu wa nyumba ya Farao nao wakasikia. Unajua ilikuwa sio kilio cha kawaida. Yaani jamaa amepiga nduru, hakutaka kujua kama watu wa nyumba ya Farao watasikia, kama Potifa watasikia, kama Farao atasikia. Amesema kama kimenuka wacha kinuke, lakini uchungu leo najua ndugu zangu lazima ni utoe.
Amina.
Fika mahali usiweke mtu hapa. Hili ni hekalu.
Amina.
Ili Mungu akutumie lazima uwe na amani.
Amina.
Kila saa unamwacha Yesu anakutumia. Hata kama mtu anakuambia Mungu nimemsamehe bure, maana nimetambua na matatizo ya akili. Kama sio kichaa basi ana matatizo mengine. Wakati mwingine umsamehe mtu lazima uvute na picha ya kitu fulani. Unasema huyu nimemsamehe huyu maana naona kama ana kichaa siku hizi. Hata kama hana, ili umsamehe bure. Lakini ukimwona na akili timamu na kujeruhi, utasema yule baba ninamchukia, maana kila nikimuona roho yangu inadunda kama na mapresha, kama na masukari, kama figo zimefeli, moyo wangu sasa bubu bubu, nini sasa hivi? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Jifunze kuachilia na uachiliwe.
Amina.
Jifunze kusamehe na usamehewe.
Amina.
Lakini kama wewe hujui kusamehe, utasamehewa na nani? Kama kila saa unawashikilia wenzako na wewe unashikiliwa, utaachiliwa na nani? Ndio maana Yesu anasema waombeeni wanaowaudhi, msiwalaani bali muwabariki. Bwana asifiwe sana. Maana yule naye anaokuudhi amewekwa ili akukuishe wokovu. Wokovu wako unakuishwa kwa yule adui. Anakupiga vita na anakuongezea silaha za kwamba kwa jina la Yesu naharibu. Wewe leta miguu hapa.
Kwa jina la Yesu na kugeuza na kupika na kuchemsha na kukaanga. Ndio hivyo inavyoendelea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyu Bartolomayo mimi nampenda kwa sababu ni shujaa. Binti yake anauawa, analetewa damu ya mtoto wake akanywa, maana wanamlazimisha kunywa. Alikunywa lakini hakuwa anataka. Mtu amefungwa fungwa, ameshanwa, ameshonwa shonwa, maviwembe amekatwa katwa, hafai, yuko rojo rojo, anasubiri kudumbukizwa kwenye pipa. Mtoto wa pili akafukuzwa, kabla hajakamwambia baba, usirudi nyuma, hata najua ninauawa, lakini songa mbele. Baba yuko hoi, ametolewa, ni damu zinachuruzika. Watu wanasema Mungu nitie nguvu nisiwe kwenye mikono ya adui, nitie nguvu niweze kusimama. Mungu nimewasamee, maana najua alifanyalo. Jamaa akamiminishiwa damu yule ikaenda. Mke wake akaja tena amekamatwa, anambia baba, usirudi nyuma, songa mbele.
Amen.
Mama ameuawa, baba amefika mahali wamembandika kwenye jua, yani wamemchuna ngozi mwili mzima, imekuwa ni sama, imekuwa sasa ni ng'ombe ikishachunwa ngozi. Sawa, huwezi mwangalia mtu mara mbili wa namna hiyo. Hii si ajali, tunaangalia tunashtuka, tunapata na maono usiku ambayo hafai. Sasa pata picha, ni mtu hajakufa anadunda tu, lakini yani ni nyama yuko rojo rojo, ni ya kupikwa, amechunwa ngozi. Unajua binadamu akikaangwa haina haja ya kuchuna ngozi, yaani unatafuna tu, maana ni tayari na chumvi automatic. Baba alichemshwa kwenye pipa akaiva, wakamtoa, lakini hakukata tamaa, alikufa kishujaa. Stefano alipigwa mawe mpaka akafa. Alikuwa hana muda wa kuambia baba, ninawalaani kwa sababu roho yangu inakuja kwako. Yeye alipiga magoti akasema, hey Mungu, ninashukuru maana mbingu zimefunguka.
Amen.
Baba, naomba uwasamehe maana hawajui walifanyalo.
Amen. Amen. Amen.
Si ndio eh? Mbona hapo sikuona mwanamke hata mmoja anasema hilo neno pale? Haku. Kwa nini? Mwanaume anasimama badala ya Mungu, na wewe ni mapambo ya mume. Kwa majukumu ya Mungu huwezi ukayabeba kama baba anavyoweza kuyabeba. Japokuwa leo mnajitetea, wacha leo nawatandike mwelewe hilo vizuri. Eh? Leo nawatandika, leo na twist kidogo mwelewe. Biblia inasema mwanaume ni mfano wa Mungu. Ndio maana tunaambiwa tusijifunike vichwa. Bali mwanamke ni utukufu wa mumewe, au ni mapambo, au ni burudisho, au ni ubavu wa mume. Ndio maana anaitwa msaidizi. Ina maana kuna mwenye kazi na kuna mwenye kibarua. Sasa hivi nikija pale nyumbani nataka ng'ombe wakanyilimie, nikunyokeo na sauti. Kwa nini una sauti? Yule si mwenzio? Kumbe majibu mnayo. Si ndio eh? Lakini sasa mnaelewaga, mkiguswa mnakuwaga na nguvu, hamshikiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu dogo alilia kwa uchungu ili awasamee ndugu zake, ili amani iingie. Alivolia akamaliza, watu wakashangaa, mpaka wale waliokuwa kwa nyumba ya Farao, Wamisri wengine wakasikia, sema leo kuna nini huku leo? Mbona kelele zinavuma? Mbona viti kelele zina mtikisiko? Kuna kitu gani kimeingia? Najua mtumishi wa Mungu anapoenda mahali kwenye mashetani, kwenye majini, kwenye wachawi, unapopaza sauti wale watu wanapata shida, hata kama ni kidogo, lakini inaenda mbali. Bwana Yesu asifiwe sana. Baadaye akawakaribisha, karibuni nyumbani. Sasa wale mablaza, dogo, kumbe mtu mkubwa huko eh? Wananong'onezana wenyewe eh, unajua sisi tunakaa kwenye nyumba ya nyasi dogo amepata wapi hii mali? Ni Freemason nini? Hebu angalia TV pale, flat screen ile. Hapo nje cheki hao magari, cheki yale mang'ombe, cheki hao vyakula. Yaani wanakula vitu vitamu, juice, kuku, ndizi, mtori, vitu vizuri vizuri. Wakasema sio bure dogo amestawi, amenenepa, yuko sehemu nzuri.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Yeye aliajibika na Mungu akakubali ili ajivunie uokovu mkuu. Unajua kuna mahali tunapelekwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Kuna mahali tunapitishwa ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu, sio binadamu.
Kwa unajua, ukijua umeitwa, ng'ang'ana. Ukiona mwenzako amelala.